Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Emery ameweza kusema kuwa ameshangazwa na wachezaji wake kupoteza mbele ya KMC licha ya kutoka kuimaliza Simba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopita Machi 8 kabla ya kumenyana na KMC Machi 11. Yanga ilikubali kichapo cha bao moja kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Uhuru, jambo alilomshangaza Mbelgiji huyo ambaye nikimnukuu alisema, sijajua sababu ya wachezaji wangu kushindwa kupata ushindi mbele ya KMC. Mipango ilikuwa sawa na kila mchezaji nilimpa majukumu yake, na shangaa wamekwama kuibuka na ushindi ili hali tumetoka kuichapa Simba. Bado kuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kupata matokeo. Nitazungumza nao tena ili kujua tatizo lipo wapi, kwani haina maana kushindwa mbele ya Simba tutajisahau na tufikiri tumemaliza kila kitu, alisema kocha huyo. Yanga iliweza kufungwa bao hilo dakika 62 ya mchezo kupitia kwa Salum Aye ambaye alifungia KMC bao lake la kwanza baada ya kujiunga kikosini hapo akitokea klabu ya Mwadui FC. Sasa kwa siku ya kesho klabu hii ya Young Africans haitakuwa na kibarua cha kuwakaribisha, haitakuwa na kibarua mbele ya Namungo FC, mchezo ambao utakuwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo siku ya kesho kitakuwa kinashuka pale uwanja wa Majaliwa kumenyana na Namungo FC, mchezo ukiwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi dhidi ya Namungo FC. Sasa kesho kikosi cha Yanga kitakuwa na mechi ya Ligi Kuu Bara itakayochezwa uwanja wa Majaliwa dhidi ya Namungo FC. Namungo FC wao wapo nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na jumla pointi 49 kibindoni, inakutana na Yanga iliyo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 50 kibindoni. 50 za Yanga, pointi hizi 50 za Yanga zimeweza kupatikana baada ya timu hiyo kucheza michezo zake 26, huku pointi 49 za Namungo zimepatikana mara baada ya kushuka uwanjani mara 27. Vita kubwa inatarajiwa kuwa leo kutokana na ushindani wa nafasi za tano za juu, huku kila kocha akiwa na mipango yake ya kusepa na pointi tatu muhimu. Hitimana Azieri, kocha mkuu wa Namungo, yeye ameweza kusema kuwa kwa siku ya kesho atakuwa mwenyeji wa Yanga, ambapo nikimnukuu alisema anaamini mchezo utakuwa mzuri na wenye ushindani, kikubwa ni kusubiri kuona vijana wake watafanya nini ndani ya dakika 90. Wakati kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael yeye ameweza kusema kuwa anaamini wachezaji wake hawatamwangusha kutokana na kutoka kupoteza mchezo wao dhidi ya KMC kwa kufungwa bao 1-0. Nikimnukuu kocha huyo alisema Eymael anaamini kikosi chake kitakuwa bora kwa siku ya kesho na ataamini watapata matokeo dhidi ya Namungo FC. Kikubwa tu ni wachezaji wake kuhakikisha wanajituma uwanjani ili kupata pointi tatu muhimu. Luc Eymael anajivunia uwepo wa nyota wake David Molinga Falcao ambaye ni kinara wa kutupia akiwa na mabao 8 mpaka sasa, na pacha wake Patrick Sibomana PS mashine ya kazi mwenye mabao 5 na pasi moja ya bao. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako ndani ya channel hii. Pia nikuombe tu uweze kusubscribe na kuungana na sisi kiroho safi kabisa kwa kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Lakini kwa sasa hivi tu nikuage nikwambie bye bye.